Happy New Year, Mama Didi hapa. Ninataka niwapatie vitu vitano. Vitu vitano za kuzingatia mwaka huu kama unataka ngozi nzuri. Kitu cha kwanza, consistency kwa kufanya facial. Kuna watu wengine wanaona facial haina muhimu, lakini siku utafanya facial kama una shida ya ngozi utaelewa. Walio na shida ya ngozi wanajua umuhimu wa facial, consistency na facial. If you're on a budget, just make sure maybe unafanya facial, unaruka mwezi mwingine, lakini facial ni ya muhimu sana. Product, jamani, the fewer products you have the better. Kuwa na products 100 haihusu. Anza taratibu. Anza taratibu ili uache kuharibu skin barrier yako. Watu wengine wana ngozi nzuri lakini wanatumia product nyingi, inakuwa sensitized, inakuwa sensitive kwa sababu una product nyingi tu sana. Point number 3, heal your skin barrier. Nitarudia, skin barrier yako kama haipo vizuri, ngozi yako haitakaa sawa. Umepaka hiki kipodozi, umehama kwenye hichi kipodozi, kinakataliwa. Saa zingine shida sio ile kipodozi, shida ni ngozi yako. Your skin barrier has been compromised. Compromised. Kitu kingine jamani ni hydration. Hydration. Na nikisema hydration, kama wewe sio mpenzi wa kunywa maji, kunywa chai, kunywa juisi, lakini hydration ni kitu cha muhimu sana. Naomba mkumbuke kitu kimoja. Ngozi ni kiungo kinachotoa sumu mwilini, na kama sumu yako imezidi kwenye mwili, narudia, kama sumu yako imezidi kwenye mwili, itajidhihirisha kwenye ngozi, kwa sababu wakati una sweat, your sweat is so acidic, your sweat is so toxic, kwa hivyo itatokea kwenye ngozi. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema nakunywa maji mengi, ngozi yangu inakuwa nzuri, yes, inatengeneza impact kubwa sana. Kitu kingine ni ijue ngozi yako. Dada, kama haujui ngozi yako, utatapeliwa, utaona wauza vipodozi ni wabaya. Kwa sababu ukienda kumwambia mtu anauza kipodozi, mimi na ngozi yangu sijui ni skin type gani, sijui, atakuangalia, atakupa chochote, akuuzie tu kwa sababu wewe hata uelewi. Jua ngozi yako. Jua ngozi yako ina act vipi ukiwa kwenye siku zako. Jua ngozi yako ina act vipi ukienda mkoa mwingine. Jua ngozi yako ina act vipi ukiamka. Jua ngozi yako ina act vipi ukiumwa. Sio eti ngozi imeanza kutoa virashes vidogo kidogo ushanunua Sonaderm. Sijui ngozi umepata kipele kimoja sababu ya ovulation ama period. Oh, nimeanza kutokea chunusi, unanunua kipodozi cha chunusi na ngozi nyingine haina chunusi. Ndio hapo unakuta mtu anakwambia mimi nilikuwa na ngozi nzuri, sijui nilikosea wapi. Point nyingine, na hii si point hata stahili kusema, kununua kipodozi manake kina trend. Sio kipodozi chote kinacho trend kinafanya hiyo kazi inayofanya. Vipodozi vingi vinavyo trend, vingi ni vya kukufanya uglow. Na nikwambie ukweli, product iwezi kukufanya uglow kama routine yako ni mbaya, kama lishe yako ni mbaya, kama hunywi maji, kama hujui ngozi yako, hauta glow. Product nyingi zinazo trend zinasaidia kuglow, kwa sababu glow ni mwonekano. Glow ni mwonekano unao attract. Wow, unapaka nini? Wow, umeglow, nataka hicho kitu. Sasa kile kitu kinachofanya a glow, wewe una chunusi, una tatizo lingine, please. If ngozi yako ina matatizo, mambo ya kutrend uiache. Product nyingi zinazo trend ni za kuglow. Na nikisema kuglow, sio kujichubua. Happy New Year 2026. Msisahau tuna huduma za facial, tunashauri kuhusu ngozi. Wale wenye katika nywele, kumbukeni tuna kipimo, na pia tunashauri kuhusu pia nywele. Walio na mba sugu pia tunakusaidia. Karibuni sana.